Sometime huwa nahuzunika na hii government inatufanyia vitu mbaya ambayo sisi kama raia lazima tutoke nje tuongee. Tusipoongea tutaendelewa kunyanyaswa ama kukaliwa. Mr. Speaker, ukiangalia watoto wengi wako wamefanya university, wako na diploma, wako na degree, hawana kazi, ambapo inafaa wapewe nafasi waongoze hii nchi. Mr. Speaker, ukiangalia wale watu wamepewa kazi kuanzia jana mpaka leo, inasemekana kuna huyo Mwangi wa Iria ameongezewa hapo. Huyo anaitwa Peter Kenneth ameongezewa hapo. Jana Mutahi Kagwe ambaye alikula pesa yetu ya corona, billion of billions, amewekwa kwa kazi. Nick Kinyanjui, former governor wa Nakuru, tajiri milionea, amewekwa hapo. Waititu, ani Kabogo, sorry kwa kunemu Waititu, Kabogo ambaye atiende amesimamia goons, ukiongea mbaya unauliwa, amewekwa hapo kwa hiyo government. Alafu wewe unakuja hapa kwa media kusifu William Samoei Ruto ati anaendesha serikali mzuri, ati serikali ni ya mama mboga. Kusema ukweli, nyinyi raia mkiangalia hiyo serikali venye imepangwa, kuna mama mboga hapo? Kuna mama mboga hapo ndani? Mtu anakuambia nimepanga mama mboga. Hakuna vijana wale wamesoma hawana kazi, wamekaa kwa nyumba, inafaa pewe nafasi wafanye kazi. Tukiongea mbaya, unasikia wanatuma Subaru, endeni mchukue wale watu wa Jacaranda, endeni mshike Okanga mlete hapo. Nakaa kule DCI kuanzia asubuhi mpaka saa 4 ya usiku, na hakuna kitu ananiambia ya maana. Wananiuliza tu, nani anakutumianga pesa kuongea hizi vitu? Nani anakufund? Mama yenu ndiye ananifund. Sisi hatuwezi kukaa kwa nchi ambayo hatuwezi eleza mambo yetu na isikike. Rais lazima usikie mambo yetu, hata kama wewe ndio deputy. Lazima uangalie mama mboga, lazima uangalie hawa vijana wa mama wakapa hawana ajira. Tuelezane ukweli, na kama kitu mbaya Okanga anasema ni mbaya. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na before nimkosoe, nataka nimsifu kwa upande mmoja. Baba Raila Odinga anapenda democracy. Wakati aliitishwa CS, alienda Mombasa akachukua Ali Hassan Joho, akaenda Western akachukua Oparanya, Opiyo Wandayi Mluhya, John Mbadi Mjaluo akaweka hapo. Wakati Uhuru amechagua cabinet,
Hakuna Jaluo CS.
hiyo majina Uhuru amepea Ruto, alafu Uhuru anakuja kutuambia ati Ruto amemvisit waende waongelee mambo ya IEBC. That is a liar. A big liar. Nyinyi ni waongo na mnakula hii Kenya, na kama mnataka kutuua tutatokea mtuue. Hamwezi cheza na maisha ya vijana wetu, na hamwezi cheza na maisha ya watoto wetu. Mtatuua, watoto wetu watakuja tena, mtawaua tena, hiyo kizazi itakuja ipromoshe hizo mali zenyu zote. Mumeiba vya kutosha, mumeiba vya kutosha. Hii ndio mchezo aliambia Raila Odinga. Uhuru akasimama kwa gari akasema yangu 10 yako 10. Ndio umeona amechukua baba, wanacheza naye mchezo wa pikipiki pongi eyu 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 eyu, na masiku zinaenda. Kama Raila Odinga angekuwa hii Kenya, IEBC ingekuwa imetengenezwa. Sasa hawana haja na IEBC. Mlisikia juzi Gachagua akisema sheria ya IEBC lazima wakae kwa ofisi miaka ngapi ndio wakuwe na uwezo ya kutengeneza election. Sasa hakuna IEBC. Unataka kuniambia Kenya inaenda wapi? Na unakuta wajinga wengine wako nje ya Karanda wanakuja hapa kusifu Ruto. Thank you. Kuna watu wengine hii Jacaranda wale wamesoma kunishinda, wale wako na akili wanaonanga wasifu Ruto ndio wapate unga, wanakuja kusifu hapa Ruto. Nataka niambie vijana, Mr. Speaker, nikimalizia, sisi ndio viongozi wa kesho, na Lazima tujielewe. Tusipojielewa, hawa wadosi wataendelea kutupanga na tutaendelea kuwa maskini, kwa sababu angalia venye cabinet imesomwa. Wale walikuwa, huyu Mutahi Kagwe ndio walikuwa kwa government ya Ruto na Uhuru, Uhuru akiwa president, Ruto akiwa deputy president. So nyinyi lazima tuelezane. Jambo la mwisho, Mr. Speaker, nimesikia ukisema Ruto alikuja hapa Jacaranda kwa kanisa akarudishiwa pesa na alikuwa amepledge ati hiyo barabara itajengwa. Hiyo ni lazima, sio vitu ya kubembeleza Ruto. Hiyo ni katiba inasema mwananchi ukae kwa mazingira mzuri, barabara ikiwe sawa, hospitali kukuwe na dawa na maisha ikuwe sawa. Hii PR kazi ya Ruto si kutengeneza barabara, hiyo ni kazi ya mbunge. So Ruto anakuja kutupima juu anajua Jacaranda inabeba mileage. Upende usipende Ruto. Nimeona mainjinia wako kwa hiyo barabara. Nimepita hapa akaniambia unaona kazi ya Ruto. Nikamwambia kumbafu nyinyi. Niliwaambia. Nilipita hapa asubuhi Mr. Speaker, nilitoka kwangu. Wakaniambia unaona Ruto ameanza kazi, namwambia kumbafu nyinyi. Siwezi toka kwa nyumba nikuje nikule hiyo barabara. Pesa yetu yenye Ruto anaiba ndiyo anaunda hiyo barabara. Mimi siwezi mlazimisha. Katiba inasema niwe nilipiga upinzani, niwe nilipiga serikali, ni lazima Ruto anifanyie maendeleo. Na Ruto upende usipende, uchukue makateli wote uweke kwa hiyo government. Umeona Murkomen saidi amepewa CS, kumaanisha hii government ni ya Mkikuyu na Mkalenjin. Mjaluo hayuko hapo. Wale Wajaluo walikuwa wanasema tusipatikane hapa na tukutuku, mtazivaa mpende msipende. Tukutuku sasa mtavaa kilazima. Na State House sasa hivi wanaongea Kikikuyu. Kuja hapa mtu wa mlima, sasa hivi mnaongea Kikikuyu State House.